Katika kipindi hiki cha televisheni kinachorushwa hewani moja kwa moja, mwanamuziki wa miondoko ya pop kutoka Uganda Spice Diana anawatumbuiza mashabiki wake kote ulimwenguni. Anatamani ukumbi mkubwa wa kujumuika na mashabiki, lakini wapi? Anapata faraja kuwa angalau anaweza kuwatumbuiza mashabiki wake kupitia televisheni.
It feels so good because I know every fan of Spice Diana has been watching me perform because I know they miss me on stage.
Nasikia vizuri kwa sababu najua kila shabiki wangu ananitazama nikitumbuiza, kwani najua wananimiss pia.
So with such a show, it actually keeps them connected to Spice Diana.
Kwa hivyo kipindi hiki kinawaunganisha nami, kinawafanya wahisi kama kwamba tuko pamoja au na burudani mubashara kwenye ukumbi fulani.
It makes them feel like we're actually together, or it's maybe a live show somewhere.
Shabiki wake Eve Nambuya anathibitisha hilo. Anafurahia kipindi na hudensi wakati wa kipindi akiwa nyumbani kwake Kampala.
I just love everything about the dance party. It makes me crazy. It makes me go wild.
Ninafurahia kila kitu kuhusu burudani ya densi, hunipagawisha.
And when Spice came, oh, it was also another massive show.
Na Spice alipoanza kushiriki kwenye kipindi kilinoga zaidi.
I just enjoyed.
Nilipenda.
I couldn't. I can dance.
Nacheza na wakati mwingine natulia tu kumtizama.
Then sometimes I pause, I watch.
Wakati afanye vipindi vya televisheni, Diana hujishughulisha na mitandao yake ya kijamii. Anasema masharti ya kuzuia maambukizi ya corona yamemfanya kujihusisha na mambo ya intaneti zaidi kuwafikia mashabiki wake.
I think things are going to be more digital now because
Ninafikiri mambo yatakuwa ya kidijitali zaidi kwa sababu janga la corona limetufanya tujue thamani ya mitandao ya kijamii, watu kulike na kufollow, na kama ambavyo nimekuambia, zipo kampuni ambazo zimenifuata kwa sababu ya wafuasi wangu mitandaoni.
because of my following.
Licha ya hayo, kama ilivyo kwa wasanii wengine, Diana anasema mapato yake yameshuka wakati huu wa janga la corona. Majukwaa ya mitandaoni kama YouTube huleta kipato, lakini anasema hailingani na mapato wanayopata wanapotumbuiza mubashara kwenye kumbi mbalimbali, hasa nchini mwake ambako ni nadra kwa watu kununua nyimbo. Lakini kamera zinapowashwa, hayo hayamzuii Diana kuwapa mashabiki wake burudani kamili, na mashabiki wanafahamu vyema ni wakati wa kunengua viuno.